Kwingineko, polisi katika eneo bunge la Baringo Kaskazini wanamsaka mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Kapkiamo anayedaiwa kuwa amekuwa akiwanajisi wasichana wake watatu kwa muda wa miezi 6 na kuwaambukiza maradhi ya zinaa. Mshukiwa Isaack Kipkorir alichana mbuga pindi tu uhalifu huo ulipofichuliwa.
Wanapiga hatua kwa uchungu. Wasichana hawa watatu, ndugu moja, na wote waliona upande mwingine wa mtu waliomjua kama baba tangu kuzaliwa kwao. Kulingana na majirani waliopiga ripoti kwa chifu, kulikuwa na mgogoro wa kinyumbani baina ya baba ya watoto hawa Isaack Kipkorir na mkewe kabla ya mama watoto kuondoka mwezi Disemba mwaka jana na kuwaacha wanawe mikononi mwa baba yao aliyekuwa ameishi naye kwa miaka 18.
Tulikuachana kwa sababu vile yeye alikuwa akikaa na yeye alikuwa akinisumbua kunipiga na kusumbua watoto kutesa.
Uamuzi ulioacha watoto taabani, kwani baba aligeuka kuwa fisi mla wanawe.
Wale watoto wasichana, mkubwa ako na miaka 14, wa pili ako miaka 12 na yule mdogo ako na miaka 11. Na wote wanalala kitanda kimoja na baba yao.
Kulingana na ripoti ya daktari, watoto hao wamepatikana na maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
The chief had warned this guy. So maybe for one of they were not defiled. In the laboratory, all of them had infection, sexual transmitted disease, of which it is not common in children.
Kwa sasa watoto hao wanaendelea kupokea matibabu na kutunzwa na mama yao, huku msako wa kumkamata Isaack Kipkorir ukiendelea.
Huyu kweli tutamtafuta kwa vyovyote vile ashtakiwe kwa kufanya kitendo cha unyama kama hicho kwa watoto wake wale ambao amezaa na bibi yake.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.